Mtazamaji, uhali gani? Karibu na asante kwa kuendelea kuitazama na kuifuatilia Habari Clouds. Nikukaribishe kwenye taarifa za viwanjani. Mimi ni Priska Kishamba na tuanze na utaratibu wetu wa kufahamu zipi kubwa kwa hapa nyumbani. Baada ya kupangwa kwa makundi ya kufuzu michuano ya AFCON mwaka 2023, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo amesema ni muhimu kwa Tanzania kushiriki michuano hiyo. Yahaya Mohamed anakuja na taarifa zaidi.
Siku chache baada ya kupangwa kwa makundi ya kufuzu kwa michuano ya AFCON 2023 itakayofanyika nchini Ivory Coast na Tanzania kupangwa kundi F pamoja na nchi ya Niger, Uganda na Algeria, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Mchengerwa amesema dhamira ya nchi ni kushiriki michuano hiyo. Waziri Mchengerwa amesema mipango ya muda mrefu sio kushiriki tu, bali ni kuandaa kabisa michuano hiyo mikubwa barani Afrika.
Ni lazima tushiriki AFCON, ni lazima. Kwa hiyo ni lazima tujipange kama taifa ili tuweze kupata watu ambao ni wazalendo na watu ambao watakuwa tayari kupigania taifa lao. Na mipango yetu sisi kama wizara, ambayo mipango ya muda mrefu, ni kuhakikisha kwamba katika miaka mingine ijayo basi kama taifa tunajipanga kuandaa AFCON ifanyike hapa hapa Tanzania.
Kwa upande mwingine, Waziri Mchengerwa amesema Tanzania imepata bahati ya kuwa miongoni mwa mataifa ambayo kombe la dunia litapitishwa mwaka huu kabla ya kuanza kwake huko nchini Qatar.
Tanzania tumeteuliwa miongoni mwa mataifa ambayo kombe la dunia litapita. Kwa hiyo tunategemea kulipokea kombe la dunia hapa nchini. Katika mataifa yasiyozidi 8, Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo kwa Afrika kombe la dunia litapita. Kwa hiyo sisi Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo tumeteuliwa.
Michuano ya kombe la dunia inatarajiwa kufanyika nchini Qatar kuanzia mwezi Novemba, huku bara la Afrika likiwakilishwa na mataifa ya Kameruni, Senegal, Morocco, Ghana na Tunisia.
Tusalie hapo hapo kwenye taarifa za nyumbani na sasa tuelekee pale mkoani Dodoma. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka amesema ile dhana ya michezo ni furaha imepitwa na wakati, na hivyo wanamichezo wanatakiwa kutambua hivi michezo ni ajira. Mtaka amesema hayo wakati akifanya ufunguzi wa michuano ya Mei Mosi. Taarifa ya Nestori Bunuma kutoka Dodoma inasimuliwa studio na Nasibu Mkomwa.
Na mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka, wakati anafanya ufunguzi wa mashindano ya Mei Mosi Taifa, amesema ile dhana ya michezo ni furaha imepitwa na wakati, hivyo wanamichezo wanatakiwa kutambua michezo hivi sasa ni ajira na wanatakiwa kuichukulia sekta ya michezo kama sekta nyingine. Mtaka amesema ujio wa Mei Mosi jijini Dodoma umekuwa na faida kubwa si tu kwa wanamichezo bali hata kwa wafanyabiashara wadogo wadogo.
Tunaenda UMISHUMTA kesho kutwa, mtu yuko darasa la 4 ana kipaji cha kucheza, anaambiwa michezo ni afya, michezo ni furaha. Hizi furaha kila mmoja anazo kwa namna yake. Tukianza kuwajenga watu wajue kwamba michezo ni biashara, michezo ni ajira, inaweza ikawa jambo la maana zaidi kwamba mtu anakaa pale uwanjani anacheza na Orlando Pirates, anacheza kiafya afya, anacheza kifuraha furaha. Sasa Orlando yuko serious. Tukienda kiafya afya South Africa, maana tutavuna majanga. Tuende tukijua kwamba michezo ni ajira, michezo ni biashara, na ndio maana wachezaji kama kina Mayele anajua kwamba michezo ni ajira.
Mashindano ya Mei Mosi yanatarajiwa kufungwa Aprili 29, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini Tumaini Nyamhokya.
Na sasa tugeuke kimataifa kutazama zipi kubwa hii leo. Manchester United imemtangaza Erik ten Hag kuwa kocha mpya wa timu hiyo kwa mkataba wa miaka 3. Kwingineko, Lewis Hamilton na Serena Williams wamejitosa kutaka kuinunua klabu ya Chelsea nchini England. Ali Kashumiri anakuja na taarifa hizo.
Kocha Erik ten Hag amesaini kandarasi ya hadi Juni 2025 pamoja na chaguo kuongeza hadi Juni 2026 kama meneja mpya wa Manchester United. Taarifa ya United inasema Manchester United ina furaha kutangaza uteuzi wa Erik ten Hag kama meneja kikosi cha kwanza cha wanaume kulingana na mahitaji ya visa ya kazi kuanzia mwisho wa msimu huu hadi Juni 2025, kukiwa na chaguo la kuongeza kwa mwaka au zaidi. John Murtough, mkurugenzi wa soka, alisema Katika miaka 4 iliyopita Ajax, Erik amejidhihirishia kuwa mmoja wa makocha wa kusisimua na mwenye mafanikio barani Ulaya, anayesifika kwa soka la kuvutia la kushambulia na kujitolea kwa vijana. Katika mazungumzo yetu na Erik kuelekea uteuzi huu, tulivutiwa sana na maono yake ya muda mrefu ya kurejesha Manchester United katika kiwango tunachotaka kushindana nacho na ari yake na dhamira yake ya kufikia hilo. Tunamtakia Erik kila la heri anapoangazia kufikia mwisho mzuri wa msimu huko Ajax, na tunatazamia kumkaribisha Manchester United msimu huu wa joto. Na Sir Lewis Hamilton, shabiki kindakindaki wa Arsenal, na Serena Williams wanajitolea mamilioni ya pound kwa mojawapo ya zabuni zinazowania kuwa wamiliki wapya wa Chelsea. Inaeleweka kuwa upekee orodha kamili ya wawekezaji wanaounga mkono ofa ya kuinua klabu hiyo inayoongozwa na Sir Martin Bruto, mwenyekiti wa zamani wa Liverpool na British Airways, na hivyo wanamichezo hao wawili kati yao ni mabingwa wa dunia wa Formula 1 mara 7 na tenis ya zamani ya dunia ya wanawake nambari 1, wameweka pesa kulifanikisha hilo. Vyanzo vilivyo karibu na kundi hilo vilisema kwamba Hamilton na Williams, wanachama wa hadhi ya juu zaidi kati ya muungano wowote kati ya tatu zilizosalia, walikuwa wameahidi takriban pound milioni 10 kila mmoja kwa zabuni hiyo.
Taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa taarifa za viwanjani kimataifa, lakini ndio mwisho wa habari Clouds usiku wa leo. Mtazamaji, endelea kuifuatilia Clouds TV kwa taarifa na breaking news. Usisite kutembelea social media account zetu za Clouds Media Group. Kwa niaba ya mwenzangu Haris Kapiga, mkalimani wetu wa lugha ya alama Fausta Sarakana, na kutakia usiku mwema. Asante kwa kuitazama Clouds TV.